للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia tumelala tukaamka salama salmini na tukakutana katika salatul fajri. Kuna wengi ambao mpaka sasa wamelala, ima wataamka baadaye waswali au hawataamka kabisa kumwabudu Mola wao. Sisi ambao Mwenyezi Mungu ametupa taufiki tumekutana hapa, tusemeni alhamdulillah na tumwombeni Mwenyezi Mungu atuzidishie neema. Tukiamka asubuhi, jambo la kwanza iwe ni kumsujudia yeye na kumtaja na kumshukuru kwa neema ambazo kwamba ametupa. Kuna wengine ambao usiku wa leo ulikuwa ndio usiku wao wa mwisho, ima wameugua hawakuugua, lakini Mwenyezi Mungu amezipokea roho zao. Kwa hivyo na sisi tuliobakia tumshukuruni Mwenyezi Mungu. Lakini kikubwa ndugu zangu, mara kwa mara nazungumza, tumuombeni Mwenyezi Mungu mwisho mwema. Ikiwa kuna watu usiku wa leo roho zao zimezuiliwa, hawakuregeshewa, huenda ikawa kesho ni sisi tukilala usiku hatutoregeshewa roho zetu. Tumwombeni Mwenyezi Mungu kwa hali yoyote atupe mwisho mwema ukifika wakati wetu. Ndugu zangu Waislamu, katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam leo tutazungumza Mtume kutembea kwake, alikuwa akitembea vipi akiwa peke yake, na alikuwa akitembea vipi akiwa na maswahaba wake. Hadithi mbalimbali zasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana idha masha takaffaa takaffuan, Mtume akitembea alikuwa akitembea kwa nguvu. Takaffaa, alikuwa akitembea kwa nguvu. Tukisema kutembea kwa nguvu, si kutembea kwa kibri, lakini ni kutembea mtu ambaye kwamba ana afya yake, kama tutakavyokuja kueleza mbele. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutembea alikuwa akitembea si haraka haraka sana wala si polepole sana. Manake si haraka lakini pia si polepole, lakini mwendo ambao kwamba Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu wasema, ma raaitu shay'an ahsana min rasulillah, sikuona kitu kizuri kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaanna shamsa tajri fi wajhihi, kama kwamba jua lapita katika uso wa Mtume. Asema wama raaitu ahadan, sikumuona mtu asraa fi mishyatihi min rasulillah, sikuona mtu anayetembea hutembea haraka haraka Kama Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaanna al-ardha kaannama al-ardu tutwa lahu, kama kwamba hii ardhi yakunjwa kwa bwana Mtume. Yani Mtume akitembea utaiona ni kama hii ardhi yakunjwa kulingana na ule mwendo anaotembea Mtume Muhammad. Kisha akasema wa inna, sisi maswahaba, lanajhadu anfusana, twazisumbua nafsi zetu, wa innahu la ghairu muktarithin, na mtume si mwenye kujali. Yamaanisha nini maneno haya? Yamaanisha wanapotembea na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwendo wa mtume ulikuwa ukiwapeleka mbio maswahaba. Yani mtume yuwatembea mwendo wa kawaida, lakini kwa maswahaba walikuwa wakimwona mtume ni kama yuwatembea haraka haraka, kiasi cha kuwa mmoja wao ili aupate mwendo wa Mtume Muhammad ni lazima yeye aongeze ile spidi, atembee haraka haraka ya ziada. Al-Imamu Ali, Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, katika hadithi na yeye aliyezungumza akasema, Mtume kana Rasulullah idha masha takaffaa takaffuan, Mtume akitembea hutembea kwa nguvu. Kisha Sayyidina Ali akabainisha kutembea kwa nguvu namna gani? Asema kaannama yanhattu min sababin, kama kwamba yuwa shuka mahali penye mlima. Mtu akitembea katika ardhi iliyolingana na mtu akitembea kwenye ardhi ambayo ina mlima, kama ambayo yashuka mlima, mwendo wake huwa ni tofauti, zile hatua za miguu huwa ni tofauti. Ikiwa watembea washuka, lazima miguu uinue zaidi kuliko ukitembea katika ardhi ya kawaida. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akitembea ardhi ya kawaida, utasema ni kama kwamba yuwashuka kilima kulingana namna anavyoinua miguu yake. Sayyidina Ali katika hadithi nyingine alisema kana idha masha taqallaa, Mtume Muhammad akitembea alikuwa akijisumua. Kujisumua namna gani? Watu wa hadithi wasema ni al-irtifa'u min al-ardhi bijumlatihi, ni ile mguu kuuinua katika ardhi kiukamilifu. Huu ndio mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwendo huu wanazuoni wasema ndio mwendo wa kishujaa, ndio mwendo wa watu wenye himma, wenye bidii, ndio mwendo wa kila mtu ambaye kwamba ni mtukufu. Ni mwendo ambao kwamba uko kati na kati, ni mwendo ambao husaidia viungo sana, haswa ikiwa mtu yafanya mazoezi. Ni mwendo ambao husaidia sana viungo. Na mwendo huu aliokuwa akitembea Mtume Muhammad kama tulivyoutaja ni mwendo ambao uko mbali na ule mwendo wa atamawut, kama namna tutakavyokuja kueleza kutembea ni sampuli ngapi. Wenyewe wanasema wanazuoni, kila anayetembea ukimpeleleza mwendo wake yuwatembea moja kati ya njia 10. Kila mtu mwangalie mwendo wake, utaona yuwatembea moja kati ya njia 10. Ima yuwatembea sampuli ambayo yaitwa mishiyatu tamawut. Mishiyatu tamawuti ni mtu kutembea kama gogo, mtu mzito, yani yuwatembea kama ambaye ni mzito. Kwa lugha leo tutasema yuwatembea yuwajiburuta. Huu ni mwendo wanazuoni wasema si mwendo mzuri, mtu kutembea kama ambaye ni gogo yuwajiburuta, hawezi hata kutembea. Huu ni mwendo ambao kwamba si mzuri kutembea. Mwendo sampuli wa pili ni mishiatul ahwaji. Mishiatul ahwaji, mshamuona ngamia vile anavyotembea, namna anavyopondoka akitembea, anafanya iltirabi kule kutetemeka. Mwendo ule wanazuoni wasema kuna baadhi ya watu ndio mwendo wao. Kuna mtu ukimwona mwendo wake atembea kama ngamia, manake yuwashuka akishuka. Wanasema mwendo huu pia si mzuri kabisa, bal wanasema anayetembea mwendo huu ni dalili ya kwamba akili yake ndogo.
Si maneno yangu, ni maneno ameyazungumza Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Zadul Ma'ad, wakati akizungumza mwendo wa Mtume. Asema mtu anayetembea kama ngamia vile anavyoshuka, asema huu ni mishyatul ahwaji, na mwendo huu ukimwona mtu yuotembea ni dalili tosha kwamba akili yake ni ndogo. Asema bal ubaya zaidi ni kumuona yuwatembea mwendo huu na huku yuwatembea akiangalia huku na huku. Na katika mwendo wa Mtume, ndugu zangu, sallallahu alaihi wasallam, akitembea alikuwa yuangalia mbele tu. Mtume akitembea hatembei huku angeuka nyuma, labda aitwe. Mtume akitembea hatembei huku yuangalia huku na huku, bali mtume akitembea huangalia mbele peke yake. Kwa hivyo huu ni mwendo sampuli ya pili. Sampuli ya tatu, kuna mwendo waitwa mishyatul huwaina. Mishyatul huwaina ni kutembea kama tulivyozungumza kwa utulivu, kutembea kwa makini, bila ya kibri wala bila ya kujiburuta. Na huu ndiyo mwendo ambao Mwenyezi Mungu amewasifu waja wake watukufu ndani ya Qur'ani katika Suratul Furqan aya ya 63. Mwenyezi Mungu aliposema wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Watembea namna gani? Wanatembea na utulivu, watembea na adabu, hawana kibri na wala hawajiburuti wala hawatembei mwendo wa ngamia watu kama hawa. Na huu ndiyo mwendo aliyokuwa akiutembea Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwendo wa kuwa ni kama kwamba yuwashuka kilima, mwendo wa kuwa akitembea ni kama ambaye ardhi ya kunjwa, mwendo ambao akitembea namna anavyochukua hatua, ile hatua zake anazochukua yamlazimu yule anayetembea na Mtume yeye aongeze mwendo mpaka awe yuwatembea haraka haraka. Na ukimwangalia Mtume ni zile hatua tu anazochukua zilikuwa ni hatua kubwa kubwa. Hii asema al-Imam Ibn al-Qayyim yaonyesha wazi kwamba Mtume Muhammad alikuwa hatembei kwa kujiburuta, bali mwendo wake ndiyo mwendo wa kati na kati zaidi. Sampuli nne ya kutembea ni as-sa'yu. As-sa'yu ni kuzingazinga, ni kutembea haraka haraka. Mtume alikuwa hautembei mwendo huo. Sampuli ya tano ni arramal. Arramal ni mtu kutembea haraka haraka na hatua ziko karibu karibu. Huu ni mwendo ambao wanazuoni wengine wasema waitwa al-khabab katika lugha. Mwendo huu Mtume alionekana akiutembea sehemu moja tu katika tawafu. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Abdullah ibn Umar alipokwenda kuhiji katika Hijjatul Wada'i, alimpeleza Mtume katika kutufu, asema nilimuona Mtume khabba fi tawafihi thalathan wa masha arba'an. Katika tawafu tatu Mtume alifanya khabab. Khabab ni kwamba ametembea haraka haraka, hatua hapa kwa hapa. Kisha katika zile tawafu nne Mtume alitembea mwendo wa kawaida. Kuna mwendo mwingine waitwa mishyatun nasalan. Mishyatun nasalan ni kukimbia kidogo kidogo kiasi ambacho mtu anayetembea na yuachukua hatua kubwa kubwa atakupata. Na ni mwendo ambao Bwana Mtume Muhammad aliwahusia baadhi ya masahaba ambao ni wazito wautumie katika Hijjatul Wadaa. Mwendo sampuli ya saba wanazuoni wasema ni al-khawzala. Al-khawzala ni mwendo gani? Ni mwendo mbaya kwa fupi. Ni ule mwendo wa kutembea, nitumie lugha ya kueleweka haraka, ni ule mwendo wa kutembea takhannuthan wa takassuran, mwendo wa kutembea huku wajifundavunda, mwendo wa kutembea kwa lugha nyingine ni mwendo wa kike, nitumie lugha hii itaeleweka haraka. Au kwa lugha ya karibu zaidi ni mwendo wa makhanithi, wale watu ambao wamejikubali kujibadilisha kuwa wao wawe ni wanawake. Ukiwaangalia mwendo wao ni mwendo waitwa al-khawzala, ni mwendo wa kujivundavunda akitembea kiasi cha kwamba utaona kila kiungo namna kinavyotaharaki. Huu ni mwendo ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam haupendi kabisa, pamoja na kwamba nyinginezo pia hazipendi. Mtume hapendi mtu akitembea ajiburute, lakini huu ni mwendo watoa sura mbaya kwa anayetembea mwendo kama huu. Kuna mwendo waitwa alqahqara, kutembea kinyume nyume. Kuna mwendo waitwa aljamaza. Aljamaza ni kutembea kama ambaye mtu yuaruka. Mwendo wa mwisho, sampuli ya mwisho ya kutembea ambayo mtu akitembea Mwenyezi Mungu aweza kumwangamiza hapa hapa duniani ni mishyatu tabakhtur, mwendo wa kujiona. Ili watembea katika ardhi na huku watembea kwa kujiona, watembea kwa kujifakhiri, watembea kwa kujiona kwamba hakuna kama wewe. Huu ni mwendo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni mwendo wa watu wenye kujiona kibri. Na mwendo huu kabla yetu sisi, kabla ya ummatu Muhammad, katika Bani Israila kuna mtu alikuwa yuwatembea huu mwendo, amevaa nguo nzuri, ameoga, amechana nyele, kisha akatembea yuwatembea mwendo huu. Mwenyezi Mungu akaudhika, akaipasua ardhi. Na ni hadithi, Mwenyezi Mungu akaipasua ardhi ikamdidimiza mtu yule. Mtume asema fahuwa yatajaljalu ila yaumil qiyama, kuanzia wakati ule yuwadidimia yuenda chini, Mtume asema na ataendelea kudidimia mpaka ifike siku ya Kiyama, kwa sababu ya kutembea mwendo kama huu. Na ndiyo katika moja ya vita vya Bwana Mtume Muhammad, Mtume alimuona sahaba mmoja yuwatembea mwendo huu katika jihadi. Mtume akamwangalia, kisha akamwambia masahaba maneno haya, akawaambia huu mwendo Mwenyezi Mungu haupendi kabisa, lakini katika jihadi mtu aweza akatembea kuwaonyesha makafiri kwamba sisi ni watu mashujaa, hatuna wasiwasi. Lakini mtu akitoka nje ya jihadi hafai kabisa kutembea mwendo huu wa at-tabakhtur. Ala kulli hali, hizi ndizo sampuli 10 za mwendo, na tumesema katika sampuli hizi 10 Mtume alikuwa akitembea mwendo sampuli ya tatu ambao ni mishyatul huwaina, kutembea kwa nguvu, hatua kubwa kubwa, kutembea kama ambaye mtu yuashuka kilima, na kutembea mtu mguu wake ameuinua, sio kutembea yuuburuta kwenye ardhi kama ambaye ni gogo. Ama Mtume sallallahu alayhi wasallam akitembea na maswahaba wake, wenyewe wanasema Mtume alikuwa ni kama mtunga akitembea na maswahaba. Mtunga, mwangalie mwenye kutunga mbuzi, hakai mbele ya mbuzi, hukaa nyuma ya mbuzi. Mwangalie mwenye kutunga ng'ombe, hakai mbele ya ng'ombe ili ng'ombe wamfuate yeye. Yeye huwa yuko nyuma ya ng'ombe. Sasa ikiwa ataka ng'ombe waelekee mahali fulani, huenda akawabetesha kisha akabakia nyuma. Yule ng'ombe anayetembea polepole akawa yuampiga piga na kumsukuma ili aende haraka. Ndiyo mwendo wa Bwana Mtume Muhammad anapotembea na maswahaba. Maswahaba walikuwa wakitembea mbele yake, Mtume akitembea nyuma yao, akiwaambia maswahaba, da'u dhahri lilmalaika, uacheni mgongo wangu, waachieni malaika, nyinyi kuweni mbele yangu. Na ndiyo hadithi iliyokuja yasema, wakana yasuqu ashabahu, Mtume alikuwa akiwachunga, akiwapeleka maswahaba kama namna tulivyoeleza, wao kuwa mbele, Mtume kubakia nyuma, kama namna mtunga anavyopeleka. Mtume katika kutembea kwake, ukimsoma, ashatembea wakati mwingine na viatu, na ndio mara nyingi, na wakati mwingine ashawahi kutembea Mtume Muhammad bila ya viatu. Ashawahi kutembea na sahaba mmoja na ashawahi kutembea na sahaba wengi. Na katika baadhi ya vita ambavyo Mtume alikwenda, alidungika na mwiba, atembea bila viatu, akadungika na mwiba, kidole chake kikawa chatoka damu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema maneno haya, akasema hal anti illa usbu'un damiti wa fi sabilillahi ma laqiti, kuonyesha ya kwamba wewe ni kidole tu umetoka na damu, lakini damu yako imetoka katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini mtume atembee nyuma ya masahaba, masahaba atembee mbele yake? Wanasema ni kwa sababu katika wanaotembea na mtume kuna wengine walikuwa ni madhaifu, kuna wengine ambao walikuwa ni wagonjwa. Wale ambao ni madhaifu mtume hujua kwenda na wao mpaka wafike kwenye msafara vizuri, na wale ambao ni watu hawajiwezi, ni wagonjwa, wengine mtume alikuwa akiwachukua akiwapandisha katika kipando chake, akitembea na wao kwenda katika msafara kama ule. Huu ndio mwendo, ndugu zangu, wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha vipi tutatembea. Tutembeeni kama alivyotembea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila ya kibri, lakini pia tutembeeni mwendo wa afya, mwendo wa mtu kujua ya kuwa hawa ni wanaume, ni watu wanaojishughulisha na arriadhatul badaniya. Mwenyezi Mungu inshallah atupe tabia za Mtume, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu inshallah akituwafikia, kesho tutakuja kuendelea na mwendo wa Bwana Mtume. Alikuwa akiketi vipi? Alikuwa akitegemea vipi? Je, Mtume aliamiliana na watu vipi katika masala ya biashara? Mtume alikopesha, alikopeshwa, akikopesha, akikopeshwa, alikuwa akilipa vipi madeni? Je, ikiwa muda wa kulipwa deni umefika na mtume hana, yule aliyemkopesha mtume alikuwa akimwambia nini? Tupate muongozo wa mtume inshallah katika darasa yetu ya kesho katika vitu kama hivi na mengine ambayo Mwenyezi Mungu atatufungulia. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Ndugu zangu, kabla ya kumaliza, insha Allah Mwenyezi Mungu akituwafikia, kuanzia leo Jumamosi, na itakuwa ni kila Jumamosi ikiwa tuko hatuna safari na hatuna dharura, tutakuwa na darsa hapa msikitini kwetu, darsa ya tafsirul Quran maghribi mpaka ishai. Na darsa ni watu. Ikiwa darsa itakuwa nazungumza na vipia peke yake, pia itakuwa hiyo si darsa. Kwa hivyo inshallah atakayepata nafasi, kama tunavyohudhuria kwa wingi hapa darsa yetu ya alfajiri, basi na atakayepata nafasi akaona maghribi hana dharura yoyote, tujeni msikitini, mtu atie nia ya itikafu, tutie nia kwamba twaketi kwa muda wa gisaji moja takriban, maghribi mpaka ishai takriban ni gisaji moja, tuzungumze maneno ya Mwenyezi Mungu, tuambiane Mwenyezi Mungu atuambia nini, na Mwenyezi Mungu akipenda darsa hii ya tafsiri baada ya kuendelea nayo, kisha tutakuja kuweka darsa ya fiqhi. Tutapanga katikati ya wiki ni siku gani ambayo hii darsa ya fiqhi itakuwa ni haswa tufundishane masala ya kuswali, kwa sababu baadhi yetu hatujui kuswali, wala mimi sishambulii mtu, huenda ikawa mmoja ambaye hajui kuswali ni mimi, lakini tutakuja kuweka darsa ya fiqhi tufundishane namna ya kuswali. Mtume ametufundisha vipi, takbiratul ihrami ziko vipi, je mtu afanye nini, na tutakuwa tukifundishana na huku tukitoa nafasi za masala, pengine kuna jambo mtu lamsumbua, tunachokijua tutakijibu, ambacho kwamba hatukijui mtakuwa mkitupa nafasi tukirudi kwenye vitabu tukiangalia wametuambia vipi, tukileta majibu. Haya yote tumuomba Mwenyezi Mungu atuafikie tuweze kuyatimiza. Lakini kwa leo inshallah Jumamosi tutaanza darsa ya tafsiri baada salati al-maghribi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.